Kusimama na Mungu hata kama umebaki peke yako, hata kama umebaki peke yako, hata kama umebaki peke yako, kusudi la Mungu lazima lisimame. Kanisani sasa hivi kumejaa watu wengi sana waliokata tamaa, ambao wanafanya vitu kwa sababu kuna watu wengine wanafanya, kwa sababu yule ameacha kwaya, kwa sababu yule ameacha kuhubiri, kwa sababu yule ameacha kutoa. Wewe mchungaji unasema mafungu ya 10. Sasa hivi watu wote wezi, mpaka wa viongozi hao usiwaone hivi, wote wezi. Hapa tunashindana tu nani anaiba zaidi. Hapa mwaminifu hakuna. Mimi nataka nikutie moyo, baki peke yako. Nasema baki peke yako. Nasema baki peke yako. Wakati wanapoharibika wewe umebakia, kwa sababu Mungu katika kila kizazi hujisazia masazo, na wakati anapotaka kufanya revival anatembea na mabaki ya Israeli. Huwa miongoni mwa wale waliobaki. Hawakuchuja viwango walibaki, hawakuchuja viwango walibaki, hawakuchuja viwango. Wakati wengine wanachelewa, wewe usichelewe ibada. Wakati wengine hawatoi, wewe toa. Wakati wengine wameacha uaminifu, baki na uaminifu wako. Maana sasa hivi utaona wenzako wanatembelea magari, wewe unachapa laka. Wana Land Cruiser hapo, ukimtazama hata uelewi kalitoa wapi, lakini unashangaa yupo tu. Nakwambia anapiga namna mishere, wanakung'onga. Utachelewa sana, utachapa lapa sana. Haya matakataka yana faida gani? Haya Land Cruiser yana nini? Haya majumba mazuri yana faida gani? Haya magari mazuri yana faida gani? Haya mashamba mengi ambayo mtu ananunua kwa hila yana faida gani? Hilo ni akaunti lililojaa madola na mamia ya fedha lina faida gani wakati jina lako liko hatarini kwenye kitabu cha uzima na yumkini limefutwa? Afadhali mego kavu pamoja na amani kuliko kujifurahisha katika utele. Bwana Yesu asifiwe. Baki na Mungu wako, baki na Mungu wako, baki na Mungu wako, hata kama ni kwa machozi. Baki na Yesu wako hata kama ni kwa maumivu. Baki na Mungu wako hata kama wakikucheka. Baki na Mungu wako.